Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena na hii ni Spoti Leo. Niliokuandalia leo kunako dawati la Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na kocha Zlatico atua FIFA kisa kufutwa kazi jumla jumla. Basi ni kuombe uweze kuungana na mimi kwa kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zero na bofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti za viwanja. Na moja kwa moja tuweze kukita kambi kunako maeneo ya Twiga na Jangwani, tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na Mserbia huyo bwana Zlatico, ambapo aliweza kuiongoza Yanga ndani ya michezo mitano ya ligi kuu ya Tanzania bara na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 13, na mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni mchezo wa tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2020, ambapo aliweza kuiongoza Yanga wakiwa walishuka pale uwanja wa Mkapa kucheza dhidi ya Coastal Union, na Yanga waliweza kuvuna pointi 3 mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Sasa taarifa zinaeleza ya kwamba aliyekuwa kocha wa Yanga, hapa namzungumzia Mserbia Zlatko Krmpotić, ameweza kuibuka kuwa ameamua kwenda mwenyewe kwa miguu yake katika shirikisho la soka la kimataifa, hapa nazungumzia FIFA, kuweza kuishtaki klabu ya Yanga kutokana na kitendo cha uongozi wa klabu hiyo kuvunja mkataba wake bila kuwepo makubaliano yoyote. Hivi karibuni Yanga ilitangaza kumfuta kazi kocha huyo kutokana na kile kilichoelezwa timu kucheza kwa kiwango cha chini licha ya kushinda mechi zake, ambapo kwa sasa kazi ya kukinoa kikosi hicho kipo kwa Cedric Kaze aliyetua Oktoba 15 Bongo akitokea pale nchini Canada. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Krmpotić alisema kuwa uongozi wa timu hiyo umevunja mkataba wake, lakini hakuna makubaliano yoyote ambayo walisaini, jambo ambalo alipo kitaaluma, hivyo ameamua kwenda FIFA mwenyewe baada ya kuwafungulia kesi ya madai ya fedha zake. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba hadi leo, ambapo ilikuwa ni juzi, hawajasaini makubaliano yoyote ya kuvunja mkataba. Hawajali kwa sababu wanajua fedha inayowadai haitalipa klabu, lakini atalipa bosi wao ambaye anafadhili kila kitu. Niliwashtaki FIFA na katika siku chache zijazo nitaenda mwenyewe makao makuu kwa ajili ya hili jambo. Hawajanitendea haki. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Mserbia huyo ambaye aliweza kuiongoza Yanga bwana Krmpotić, ambaye aliweza kufutwa kazi tarehe 3 ya mwezi wa 10 2020 mara baada ya kumaliza mchezo wake wa raundi ya 5 dhidi ya Coastal Union, na klabu ya Young Africans wakaweza kumfuta kazi jumla jumla, na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na Cedric Kaze, ambapo aliweza kutoa hapo nchini kwa siku ya jana na kuweza kusaini dili la kuitumikia klabu hiyo kwa miaka miwili. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Shukrani sana kwa ambaye style fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza, na kama hauja subscribe channel hii hakikisha una subscribe na una share stories zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, kwa ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo kwa muda muafaka. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.